Yes, bana, how are you doing? Habari yako popote pale ambapo upo duniani. Asante kwa kuendelea kuisupport Umela Media tokea hatua ya kwanza mpaka hivi sasa. Bana, ripoti ya kimichezo ambayo nimekusogezea hii leo tena ni kuhusiana na matokeo ambayo Simba Sports wameyapata pale nchini Zambia dhidi ya Power Dynamos, dakika 90 zikitamatika kwa kuibuka na mabao 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Kiufupi ni walitoka suluhu kwa kufungana mabao 2-2. Sasa mara baada ya mtanange huo kutamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma binafsi hajaridhika kabisa na kiwango cha golikipa wa Simba Sports kwa namna ambavyo alicheza mchezo huo dhidi ya Power Dynamos. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, mzee wa jamii akawa ameandika kwamba mabao ya vile angefungwa mwanangu Ali Salim, mmeshamtolea sana gesi muda huu. Hivi Aishi Manula anarudi lini? Sio violence, just asking serious question here. Sasa anaamini kwamba kama mabao ambayo alifungwa Ayoub Lakred, kama angekuwa amefungwa golikipa Ali Salim basi ingekuwa ni shida kweli kweli, watu wangezungumza sana, lakini kwa sababu kafungwa golikipa wa kigeni hakuna anayetaka kujadili. Sasa kwenye kutoa maoni nikawa nimepitia baadhi ya watu namna gani ambavyo wao wanazungumza. Huyu hapa anaitwa ati, kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la ati official Nitos. Anasema kwamba bongo bahati mbaya, mzee wa violence za ndani washamfanya kitu huyu, si bure, sipendi violence. Sasa mwingine anaitwa Hamidu anasema kwamba hawa wote sio shida, shida ni yule babu anayefundisha wachezaji kukimbia kimbia kama uwezo wa kirumba. Kocha huna hata falsafa, mfumo wa butu butu mpaka ijiamo. Inaonekana katoka maeneo fulani fulani vya Kinangosha. Maana hizo ijiamo sijui kirumba ni mitaa ya Mwanza. Ijiamo ni misemo ambayo hivyo. Sasa mwingine anaitwa bado hamjasema mpaka mseme, huko mbele katumia neno kali, binafsi siwezi kulisoma bana, sababu masuala ya maadili lazima yazingatiwe vile vile. Sasa wewe mtazamaji unaweza kuniambia, umeona kwamba golikipa Ayoub Lakred anastahili kulaumiwa kwa mabao mawili ambayo alifungwa dhidi ya Power Dynamos, kwa maana bao la kwanza na hata bao la pili? Niambie kwenye eneo la kuandikia maoni hapo, alafu mimi nitapita na ujumbe wako na wengine pia watausoma kujifunza vitu vipya kutoka kwako mtazamaji.